Majina yangu kamili ni Mchungaji Daktari Jacobo Mutash, na niseme tu kwa ajili ya hili ambalo tumekuwa nalo sikukuu ya miaka 64 ya uhuru wetu. Tumeona wenyewe kabisa utulivu wa kutosha kabisa, amani imetawala kila sehemu. Wengi wamejiuliza maswali, hii inatokana na nini? Lakini kwa sisi viongozi wa dini, nijisemee mwenyewe, tumekuwa kwenye kuombea jambo hili muda mrefu sana. Watu wetu wawe na utulivu, tuwe katika hali yenyewe ya utamaduni wetu na mila na desturi zetu wa Tanzania ni amani, ni utulivu. Hatujazoea kumwaga damu, hatujazoea vita, hatujazoea mapambano. Lakini jambo la kutulia vile na kuona siku imepita shwari kabisa, watu sasa wameelewa. Sasa watu wameelewa, naweza nikasema wameelewa kutokana na mambo mengi, lakini kubwa ni experience ya tarehe 29 mwezi wa 10, jambo lililotokea, uvunjaji wa mali, rasilimali za watu na vurugu na umwagaji wa damu za watu wasiokuwa na hatia imetokea, risasi hazina macho, lakini watu wamejifunza. Tumefungiwa ndani wiki nzima, hakuna ibada, hakuna kwenda shule watoto, hakuna viwanda, kimya kabisa. Sasa hiyo ni hasara ambayo watu wamejifunza through experience, lakini tunashukuru kwamba Watanzania sasa wameelewa kwamba sisi jadi yetu ni amani, ni utulivu. Kwa hiyo tumemaliza vizuri. Mimi nawapongeza na nadhani nimeanza vibaya, ningeanza kwa kuwapongeza Watanzania kwa kuelewa na kuonyesha mfano mzuri kabisa. Nadhani ulimwengu mzima umestaajabu sana. Lakini wamejifunza pia kutokana na nyumba za ibada. Nyumba za ibada tumefundisha mambo ya amani, mambo ya utulivu, mambo ya kutii mamlaka. Naona imekuwa ni ajenda kudumu kwenye nyumba zetu za ibada. Imani zote, hakuna imani ambayo inashabikia vitu kama hivyo vilivyotokea 29 Oktoba.
Kwa jina naitwa Abdul Osman Katabalo. Nikija tukiongelea swala la amani, swala la amani ni swala mtambuka. Amani haichagui dini, na tujue kwamba bila amani hata hizi dini zetu tunavyoenda kuabudu hatuwezi kuabudu inavyopaswa. Amani ni kitu ambacho inabidi tukibebe katika nyoyo zetu kila siku. Tusivunje amani, tusifanye nini. Na vile vile ukiangalia kihistoria tumekuwa na amani tangu enzi hizo. Mimi tangu nikiwa mdogo mpaka nimesoma mpaka nimemaliza vyuo, hatujawahi kupambana na kitu kama hiki kilichotokea tarehe 29. Na hiyo amani ndio imetufanya tukapiga hatua mpaka hali tulionayo mpaka sasa. Kwa hiyo tunahimiza vijana, jamani, tujitahidi tutunze hii amani. Bila amani hawezi kufanya kitu chochote cha maana. Kwa hiyo amani ni kitu ambacho inabidi tukikazanie sana, tusirubuniwe na labda vyombo vya kwenye mitandao sijui nini, kwamba labda tukifanya hivi tutafanikiwa na nini na nini. Hakuna. Huwezi kuvunja amani kufanikiwa kwa kitu chochote kile. Kitu cha kwanza kabisa kwenye shughuli zetu ni amani, ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwa amani tuibebe, tuishikilie, yani amani iwe kwenye hata maombi yetu ya kila siku. Tunaomba amani.
Mtangazaji, mimi naitwa Philemon Petro Mabuga, mwananchi wa mkoa wa Mwanza. Kwanza amani ya nchi hii ni tunu kama viongozi waasisi walivyotuachia kwamba ni alama, ni tunu katika Tanzania. Niseme tu msingi wa amani ya nchi yetu umetoka mbali, umeanzia mbali, umeanzia kwenye madhira ya kikoloni kwa kizazi chetu au kwa wazee wetu. Ukichukulia wazee wetu waliokuwa wakinyanyaswa na wakoloni kipindi kile, wananyanyasika, wananyanyaswa, wanapigwa, Lakini baadaye taifa likaja likaingia mwaka 1947, tukaingia kwenye mfumo wa za binadamu. Kifungu cha 77 na 76 kikaridhiwa kwa ajili kupata uhuru wa nchi hii kwa makubaliano ya amani pasipo kumwaga amani katika nchi hii. Wazee wale waliona mbali, kwa nini tumwage damu? Ndio maana tukaingia makubaliano hayo ya kupata amani nchi yetu, na mpaka ilipofikia mwaka 1961 tulipopata uhuru, wazee hawa walitengeneza amani ambayo leo sisi vijana na vizazi vyetu tukijiangalia, miaka 64 ya uhuru kutoka 61 mpaka leo ni miaka 64, ilijengwa na wazee wa nyuma. Sisi tumeingia kwenye bwawa ambalo tunaogelea na kuimba amani, lakini hatukujua kwamba amani ilitengenezwaje, na sasa tuna wajibu wa kulinda amani ile. Lakini na amani ile ilitengenezwa kwa misingi ya kuheshimiana, ya kuthaminiana, utu.
Mimi naitwa Amina Rashidi, mimi ni mkazi wa Mwanza. Kwa kweli ninavyoona yani napenda amani, na shauri wananchi wengine tuwe na amani, kwa sababu hali ya utulivu sasa hivi ndo nzuri, kwa sababu bila kutoka hujapata chochote. Tunavokaa ndani, yani wengine tuna familia, inabidi tutoke ndo watoto wapate kula. Kwa hiyo hii amani ndo nzuri, kwa sababu kila kitu ni amani. Watanzania na washauri tuendelee kuwa na amani hivyo hivyo, sio kama tulivyo kipindi kilichopita. Amani ya sasa hivi ndo amani nzuri, hali ya utulivu ndo nzuri. Kwa hiyo ni amani.
Naona watu wamekubali, wametii mamlaka, kwa hiyo wamemrudia Mungu, niseme namna hiyo. Mimi ninachoomba tu ni kwamba sasa tusirudi nyuma, tusirudi nyuma. Viongozi wa dini tuendelee kuimba huo wimbo wa amani katika nyumba zetu za ibada, lakini kubwa zaidi kwa wazee wenye mvi kama zangu hizi au walionitangulia, wazee ambao bado tuko hai, hatujafariki, bado Mungu ametuhifadhi, tuendelee kufundisha vijana wetu kuwa na utulivu. Unajua hao tunapotamka vijana, wengi hawakuona tunapata uhuru, wengi hawakuona tunapata muungano. Haya mambo wanasoma kwenye vitabu na sio wote wanasoma vitabu. Kwa hiyo kujua thamani ya amani tunayoimba kwenye mimbari au kwenye madhabahu na kwenye majukwaa sio rahisi, mpaka sisi wazee tuseme tulichokiona.
Hii ni Tanzania Habari.